Hivi Rian, nikuulize, utamdanganya babako mpaka lini? Unajua najua mipango yako yote wewe na mama yako. Najua kwamba hapo ulipo umwi. Lakini sasa unatumia udhaifu wa kaka yangu kuweza kumchezea akili yake ili uweze kupata vitu unavyovitaka. Unapokuwa unahitaji vitu kwa babako, mwambie ukweli na sio kumchezea michezo hatari kama hiyo. Unajidai kama umeumia. Wewe mtu aliyeumia akavalishwa bandaji lote hilo, anaweza kuwa anatembea na kucheka? Eh? Anaweza kuwa anatembea na kucheka? Unajua anti, na mimi nimeanza kuchoka na wewe. Anti, unajua nilikuwa nakutetea, lakini sasa hivi naona yani kimbelembele ulichokuwa nacho ni cha hali ya juu. Anti, mambo mengine hayakuhusu. Wewe una kila kitu anti. Hebu niache na mimi nipate. Natembea kwa miguu kila siku. Eh? Baba amefungia akaunti zangu. Unategemea mimi nitatumia kitu gani? Anti, hebu vitu vingine na wewe ukaage chini. Ndio maana mamangu anakuchukia kwa sababu ya kiherehere chako. Yaani unaonekana kabisa hutaki kumuona mamangu hapa. Mamako ananichukia? Kwani akinipenda yeye inanisaidia kitu gani? Rian, badilika we mtoto. Wacha kufanya mambo yako ya kipumbavu. Halafu ukafikiri kwamba kila mtu ni mpumbavu kama wewe. Sisi tunakupenda na ndio maana tunakuokoa mapema. Huko tunakokwenda utakuja kupata shida. Sijui kama unaelewa hilo. Yaani umekaa kidanganyifu kidanganyifu. Unajua zamani nilikuwa najua kama kweli kaka anakuonea, lakini nimekuja kugundua kwamba una deserve kila kitu kinachokutokea. Tatizo lako anti, huna shughuli nyingi za kufanya. Una kazi tu ya kufuata mambo ya watu. Kama ungekuwa na shughuli nyingi za kufanya, sidhani kama ungekuwa unatufuatilia sisi. Anti, katika maisha ambayo ninayoishi, babangu ametafuta kila kitu. Sasa kwa nini na mimi nihangaike? Nahangaika kutafuta nini wakati kila kitu tayari tunacho? Hebu niache nifurahie pesa za babangu. Najua hata wewe ni mmoja kati ya watu wenye share katika hiyo kampuni ya baba. Lakini bado pesa za babangu ni nyingi kwa sababu amekuwa akifanya kazi katika hiyo kampuni kwa muda mrefu zaidi. Sasa kama mtaendelea na upuuzi huu, nitamwambia kaka kila kitu kinachoendelea, alafu akutoe huo bandage, tuone kama kuna kitu chochote utakachokipata. Mjinga mkubwa wewe. Alafu kuwa na adabu. Mimi sio rika lako, so unaniongelesha vile unavyotaka. Umesikia wewe mtoto? Hivi anti, kwa nini tunafika kote huko? Mi sioni hata kitu kikubwa. Kwa nini tunaanza kugombana? Eh? Anti, mimi nilichokuwa nataka tu ni baba aweze kunipa gari na aweze kunirudishia akaunti yangu. Nimechoka kutembea kwa miguu kwa kweli.
Huyu ng'ombe yuko wapi? Nimesikia amekuja hapa nyumbani kwangu. Yuko wapi? Ah, kwani kuna ng'ombe zinafugwa hapa? Ni ng'ombe gani hizo ambazo unazozizungumzia? Kwa sababu mimi tokea nimeingia katika hii nyumba sijaona ng'ombe yoyote. Ni maajabu sana kuweza kusikia hapa panafugwa ng'ombe, na huyo ng'ombe hata kulia ali, huyo atakuwa ng'ombe gani? Au ndo wale ng'ombe wanaofundishika? Ndo ng'ombe mmemfundisha kwamba wageni wakija asilie. Ni nini hicho? Tatizo la wewe unajitoa ufahamu. Unajitoa ufahamu, wewe ni mtu mzima. Huyo msichana ambaye ametoka huku akikimbia hima hima yuko wapi? Ndiye ninayemuulizia, ndiye ng'ombe mwenyewe. Ulitaka abwekeje? Eti Edward, watu ambao mnakuja kwenye majumba ya watu bila kutoa taarifa. Yaani krupu krupu tayari umeshaingia tu. Halafu unaanza ku ng'ombe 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 ng'ombe. Ng'ombe si wako kijijini kwako huko ukafuge. Unakuja kukaa hapa na kutupigia kelele. Yaani umekaa hapa unaanza kupiga kelele za ng'ombe. Kumbe ni binadamu unamuulizia kama ng'ombe. Yule msichana mzuri tena meupe anang'aa na kupendeza ameondoka. Alikuwa na Frenki na kisha ameondoka. Na unajua ni nini? Frenki amempatia kitita cha pesa. Mimi mwenyewe macho yalinitoka na udenda kunidondoka, lakini sikuwa na namna. Mfuatilie ukamnyang'anye zile pesa.
Frenki amempatia kitita cha pesa. Hicho kitita cha pesa ametoa wapi? Yaani Frenki anatoa pesa kwenye akaunti yangu na ya mwanangu, alafu anampa huyo takataka. Pesa ya nini? Na wewe umejuaje kwamba Frenki amempatia kitita cha pesa? Kwa sababu ninavyokuona haukuwepo ndani. Umejuaje? Unajua usikute na wewe mzee unanichezea akili, kwa sababu na wewe unaonekana ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Nisije nikatoka hapa naenda kumfuata, kumbe ni hewa.
Sasa mimi nitajuaje jamani? Nitajuaje jamani? Mimi sijui kwa nini amempatia pesa, lakini nimeona kitita cha pesa.
Nilitetemeka, mapafu yakacheza, moyo ukadundika na kiuno kikakataa kwenda nilivyoona pesa zilivyokuwa nyingi. Si unajua Frank anavyopenda kugawa pesa. Sijui alikuja kumuomba pesa za kazi gani. Nimeshakwambia, wacha mimi niende ndani nikalale kwa sababu nimechoka. Mama, Rian ameumia namna ile. Nilitaka niende nikamfanyia x-ray kubwa niweze kuangalia ana shida gani. Kwa nini wamfunge bandeji kubwa namna ile? Kama kichwa kinamuuma, niweze kumsaidia njia nyingine ya kuweza kumuhudumia akaweza kupona. Najaribu kumwamsha lakini naona haamki. Hebu tafadhali nenda chumbani kwake. Nimeogopa kuingia chumbani kwake nisije nikakuta hakuvaa nguo, halafu ikawa aibu kwa dada yangu. Kwa hiyo naomba unisaidie kwenda kumuita.
Mwanangu, tayari nilishampeleka hospitali na vile unavyomuona Rian tayari ameshatibika, atapona tu. Daktari alimpatia madawa mengi. Unajua hatukutaka kukusumbua, tulijua una wagonjwa wengi. Sikiliza nikwambie Robert, wewe nenda kazini, na kama hali yake itabadilika, basi nitamleta uweze kumfanyia hiyo x-ray. Yaani pale walipompiga ni kama walimtengua shingo, ni hivyo tu.
Sasa mama, kama walimtengua shingo, lakini mbona shingo ya Rian anaweza kugeuka? Maana yake tatizo sio kutenguliwa shingo, na shingo haijatenguka. Yawezekana tu itakuwa ilikuwa imeshtuka. Yaani swala langu ni kwa nini wamweke bandeji kubwa namna ile, kama mtu bwana ambaye hawezi ama amevunjika shingo eh? Niseme tu hivyo. Ndio maana nataka nikamwangalie kama bado anasikia maumivu, nikapate kumtibu, kwa sababu hiyo itakuwa sasa ni kitu kingine.
Nimekuelewa mwanangu, unajua namna ambavyo dada yako ni dhaifu. Dada yako yani yule amelegea, makofi mangapi tu shingo likashtuka, na ndio maana wamemfunga ile bandage ile kushikilia shingo, kushikilia ile shingo. Mwanangu, sikiliza nikwambie, ngoja basi nikakae niongee naye, niangalie na hali yake inavyoendelea, alafu nitakujulisha. Wewe wahi kazini, usichelewe. Sawa Robert mwanangu, wewe nenda kazini, huu dada yako atakuumiza kichwa.
Hawezi kuniumiza kichwa mama. Unajua kwamba yule ni dada yangu mama, na siwezi kumwacha tu hivyo, lazima nimwangalie kwa ukaribu eh? Jambo lolote baya likimtokea Rian, maana yake hata mimi pia nitajilaumu. Kugombana kwetu hakumaanishi kwamba simpendi dadangu, nampenda kwa moyo wangu wote.
Nakuelewa mwanangu, na ndio maana nikakwambia wewe nenda. Atakapoamka kama kutakuwa kuna shida yoyote, nitamleta kwako.
Sawa mama, ila make sure aje, kwa sababu hilo bandeji ni kubwa sana, alafu linamnyima furaha.
Huyu bibi tumemsakanya huku na kule, lakini hatujafanikiwa kumuona. Huyu anaonekana kabisa alituchezea mchezo. Oh jamani, kizazi chetu hiki kimepata anguko kubwa kweli. Yeye na mjukuu wake walituchezea mchezo, watakuwa wote walipanga kuweza kututoroka na hatukuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya, na pia ilipasua mawimbi ya rada yetu, tunashindwa kuona, hakuna chochote tunachokiona, tumepoteza. Inabidi tuende tukawaambie wengine, tuanze kutafuta kafara ya kuweza kufanya.
Unajua hata mimi nilijua kwamba tutamkuta hapa, lakini cha kushangaza sasa hata kumpata mwenyewe hatujampata, hatujui hata mwenyewe yuko wapi. Sasa itakachotubidi ni kwenda tu, tuende tukashirikiane na wenzetu, tutapata damu nyingine. Sijui ni watoto wadogo, sijui ni kitu gani, lakini tunaweza kupata damu nyingine, tuweze kuwafurahisha miungu yetu iweze kufurahi, tuweze kupata neema na kuishi muda mrefu. Hebu twende tukawaambie wengine.
Tulichokosea ni kuweza kumwambia ukweli kwamba tutamtoa kafara yeye. Ulifikiri kwamba angeweza kukaa, alienda kujificha, lakini nilijua kwamba hizi nguvu tulizokuwa nazo zingeweza kutusaidia. Ina maana anaweza akawa na nguvu zaidi kutuliko sisi sote. Basi sote tuweze kuchangia nguvu zetu kwa mtu mmoja, ili huyo mtu mmoja aweze kumwangalia katika rada yake, yuko wapi yeye na mjukuu wake. Ni lazima waweze kuteketea, au ni wasaliti katika hii jamii yetu.
Si shauri hili la kuweza kupeana nguvu. Mtu anaweza akawa na nguvu moja yeye peke yake, alafu sisi wengine
Akija kitusaliti, kwa sababu sasa hivi tumekuwa tuaminiani. Watu kama hivi wanakuwa wanatusaliti na wanaisaliti jamii ambao wamekuwa wakiitumikia kwa muda mrefu. Sasa unafikiri ni nini kikitokea iwapo mtu akaamua kuwa msaliti? Maana yake ni kwamba kila kitu kitakuwa kimeharibika, jamii yetu itakuwa imepotea na tutakuwa hatuna chochote cha kufanya.
Mamdogo, najua mamangu amekuwa na mdomo na kukujibu majibu ambayo hayafurahishi. Kiukweli nimekuja kwako kuweza kutafuta msaada kwa sababu wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kutusaidia. Mamdogo, mama anapita katika jaribu kubwa. Kwa kweli hapa tunapozungumza, ukimwona dada yako, wewe mwenyewe utashangaa. Unamjua dada yako alivyokuwa mkorofi na mkatili. Lakini dada yako alileta mfanyakazi kule ndani. Huyo mfanyakazi anaonekana kabisa ana mambo ya kishirikina. Sio mtu mzuri.
Kwa jinsi ambavyo nilikuja kuomba msaada kwa mama yako na mama yako akawa ananijibu, kwa kweli ni ngumu kuamini kama anaweza kawa na matatizo. Sikiliza nikwambie Daniele, wewe unamjua mama yako na ujeuri wake. Naweza nikaenda pale akanifukuza kama takataka. Namsaidia na nini? Anaumwa eh? Alileta mfanyakazi. Ni mfanyakazi wa aina gani huyu aliyemleta ambaye unasema kwamba sio wa kawaida? Na kama alikuwa sio wa kawaida, mbona wewe ni wa kawaida? Mbona wewe unajua kwamba mama yangu atakuwa na shida?
Mamdogo, mimi nakuelewa na kukubaliana na wewe katika kila kitu. Lakini kiukweli mamangu ana changamoto. Mamangu hayuko katika hali yake. Mamdogo, tafadhali naomba twende ukanisaidie. Unajua yule msichana alichokifanya ni kumchezea mamu. Amemchezea mamu akili. Yaani amemteka mamu. Mamu huwezi kuamini anatoa mpaka vitu vingine vya baba, anampa yule msichana. Mamdogo, ukimwona dada yako, we mwenyewe utasikia tu uchungu. Tafadhali nakuomba twende.
Mimi sidhani kama natakiwa niingilie katika masuala kama hayo, kwa sababu kesho na kesho kutwa mamako asije akasema kwamba mimi ndio ambaye nimemchezea. Sikiliza nikwambie Daniele, natamani kama ningeweza kumsaidia dada yangu kama anapitia kweli katika hiyo changamoto, lakini siwezi kwenda nyumbani kwake. Mara ya mwisho aliniambia hataki kabisa kuniona pale, na nilienda tu kumwomba pesa ambayo ningeweza kuirejesha baada ya kufanikiwa kupata biashara ambayo ninayoitaka, lakini wapi, mama yako amekuwa na roho mbaya sana. Kwa kweli sitoweza kusogea karibu naye.
Mamdogo, nyinyi ni damu moja, ni ndugu. Usikubali yale ambayo mamangu aliyosema yakakufanya ukashindwa kumsaidia dada yako. Atakaporudisha akili zake za kawaida, nitamwambia ni kitu gani ambacho ulichokifanya kwake. Mamdogo, tafadhali usiniache katika matatizo haya, usiniache peke yangu, nisaidie.
Daniele, kama una tatizo lingine mwanangu, hapa utakula, utakunywa na kama unataka kulala utalala, lakini tatizo la kwenda nyumbani kwa mamako hapana. Siwezi kutoka hapa na kwenda nyumbani kwa mama yako. Namjua mama yako vizuri, lawama zitaniangukia.
Hivi nikuulize wewe, kichwa ya boksi, yule mtoto wako yuko wapi? Ana kazi ya kutembea tu, anatembea tu. Kinachomtembeza ni kitu gani? Nilimpangia aweze kuosha vyombo, lakini yule mtoto ni jeuri, yaani anacheza na mimi, anacheza na mimi, yaani anataka hii nyumba sasa ianze kunuka kwa sababu hataki kufanya kazi. Sasa sikiliza nikwambie wewe mama mzee, wewe ndio utaenda kuosha vile vyombo. Nataka usukue na masufuria yang'ae, yaani ukijitizama hivi uweze kujiona katika hiyo sufuria. Usipojiona utarudia kusugua mpaka kucha ziishe.
Mimi nitafanya kazi yoyote unaonipatia. Mimi sioni ajabu, naweza kufanya kazi zote. Nilikuwa nafanya kazi hapo zamani zaidi ya hizi ambazo ninazozifanya sasa hivi. Usijali Malikia, mimi nitakusaidia kuweza kuzifanya hizo kazi. Kitu ambacho utakiwi ni kuweza kukasirika, Malkia. Sijui ni kwa sababu gani unakasirika wewe. Utakiwi kukasirika kabisa. Unapokasirika sura yako nzuri inapoteza mwonekano wake halisi.
Na huyo mtoto wako nitakapomuingiza katika kikundi cha ujamaa wa kutetemeshwa, nakwambia tena atafanya kazi, atanibeba mgongoni, atanibeba kichwani, lakini atafanya kazi. Kale katoto kafupi, lakini kanaonekana ni kajeuri hivi, nikakuwa kwa kweli. Mbona wewe ni mweupe halafu yule ni mweusi? Ulikatoa wapi kale? Ile mbegu fupi ulitoa wapi, ambayo ni jeuri kama kitu gani?
Atakapokuja nitampiga, kwa sababu ni tabia mbaya kuweza kukuachia Malkia.
Kazi zote hizi anataka uweze kuunguza vidole vyako jikoni na kuchosha mikono yako katika vyombo. Alitakiwa afanye hizo kazi yeye mwenyewe, lakini sijui ameelekea wapi. Atakapokuja Malkia nitamchapa na kumfundisha adabu kwamba kitu anachokifanya sio kitu kizuri. Malkia ataanza kukusikiliza na kufanya yale yote unayoyataka.
Wala wewe asikusumbue. Huyo mimi najua ni kitu gani cha kuweza kumfanya. Yaani ananiletea ujinga. Unajua nilikuwa nimemwacha. Naona sasa anataka kunizidi akili. Sasa wote mtakuwa mnatanga huku ndani kuweza kufanya kazi. Ana kazi ya kutembea na kuzurura. Yaani nikiamka asubuhi kashaondoka kama kakishaada. Nikikaa hivi kashaondoka kaenda kule. Alafu kananisema vibaya kale. Kananiona mimi kama mtu mbaya. Wakati mimi ni mtu mzuri nawafundisha tu namna kuishi na wafanyakazi.
Yule msichana aliyekuja, aliyekuambia umpe chakula ni nani? Aliyekuambia umpe chakula jikoni kwangu ni nani? Yule msichana sitaki kumuona kabisa katika mazingira ya hapa nyumbani kwangu. Sijui nitasema nini nieleweke. Yule ni kama mwizi, asije akaingia jikoni kwangu hata dakika moja na kuchukua kitu chochote. Sipendezwi na hiyo tabia, na nilishakwambia mgeni yoyote anayekuja hapa jikoni asifike, kwa sababu anaweza hata akatuua.
Mama, lakini baba ndiye aliyeniambia kwamba nimpatie chakula. Nilipompelekea kahawa aliniambia niweze kumpakulia, ni ndugu. Ndipo nilipofanya hivyo. Sio kwamba nilifanya hivyo kwa matakwa yangu. Mama, kama ningelijua kwamba ni mwizi, nisingempatia chochote. Na hakushika kitu chochote. Baada ya kula aliondoka zake na alisafisha tu sahani yake na kuondoka. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kibaya alichokifanya mama.
Kwa hiyo wewe unaamua ni nani mwizi na nani si mwizi katika hii nyumba. Wewe ndo ambaye unapanga majukumu ya hii nyumba. Ni mama mwenye nyumba wewe. Umeanza kunipanda na mimi kichwani. Yaani unanipangia. Una akili timamu kweli wewe? Eti wewe Claude, una akili timamu? Nimeshakwambia hapa nyumbani kwangu naishi kwa vigezo na masharti ya hii nyumba. Na ambaye anatoa masharti yote ni mimi. Mimi nani? Mama mwenye nyumba. Sijui kama unanielewa wewe. Unataka nikukate katika mshahara wako hicho chakula alichokula?
Hapana mama, lakini sio mimi ambaye nilisema nimpe chakula. Ni baba. Unaweza hata kwenda kumuuliza baba. Sio mimi kwa kweli mama. Utakuwa ukinikata umenikosea. Nina mipango kabambe na hiyo pesa ya mshahara. Tafadhali mama, haitojirudia tena. Na nitahakikisha kwamba akija hatopata tena chakula hapa. Nisamehe kwa kufanya makosa.
Siku likijirudia tena, hizo nywele nitakatia hapo chini. Mjinga mkubwa wewe. Unafikiri mimi naleta naongea tu kimchezo mchezo hapa? Hivi vitu unafikiri vinaokotwa? Vinanunuliwa. Na ni vitu vya familia yangu.
Shemeji, kwa kweli usinione nimekuja hapa. Hapa mguu unaoona nimetoka nao dukani kwa mke wako. Unajua mke wako anaonekana ni mtu mwenye masikitiko sana, na anaongea maneno ya kudhuru ama kufanya kitendo ambacho kila mtu atajutia. Sijui ni kitu gani ambacho amekipanga katika akili yake, lakini shemeji, kuwa makini na mke wako, muonyeshe upendo. Shemeji, sijui ni nini ametokea katika maisha yenu, lakini kuwa karibu na mke wako, kwa sababu huku mnakoelekea kuna mmoja wenu atafanya kitendo kibaya.
Yaani mke wangu anatoa siri za familia nje, alafu unaniambia shemeji, kuwa makini na mke wako. Sikiliza nikwambie wewe Hidaya, unamjua rafiki yako vizuri. Nimekuwa nikimtunza na kumpatia kila kitu ninachoweza, lakini kwa sasa hivi, kwa sababu nimempatia mwanamke mwingine ujauzito, anataka kuendesha akili yangu na kuifanya akili yangu iwe kama mtu ambaye aliyechanganyikiwa. Haiwezi kuwa namna hiyo. Mimi nilichofanya ni kuweza kujisaidia tu ili angalau niweze kupata mtoto hata mmoja.
Sijakataa shemeji, najua namna ambavyo mtoto alivyo muhimu katika ndoa yenu, lakini ngoja nikwambie shemeji, we ulichokifanya ni usaliti. Ungekaa chini naye uzungumze naye, umwambie kwamba wewe unaenda kutafuta mtoto ili awe amejipanga kiakili, lakini pale ulipomwacha kwa sasa hivi ni kama mtu ambaye anachanganyikiwa, anaweza kuja kukuua hata kufanya kitendo ambacho au akakudhuru vibaya. Shemeji, Huko tunakoelekea nikwambie tu, mambo hayatakuwa mazuri. Ninavyomwona mke wako, mimi nimekwambia kaa zungumza naye, atafanya kitendo ambacho mtakuja kukijutia baadaye.
Kwa hiyo ndivyo alivyokutuma yeye. Afanye kitendo gani? Mimi nimemkosea kitu gani? Eh? Alitaka yule msichana aweze kutoka pale nyumbani. Si nimeshamtoa ili aweze kukaa kwa amani. Ni kitu gani tena kingine ambacho anachokitaka? Eh? Unajua mke wangu mimi nashindwa kumwelewa kabisa. Yaani nashindwa kumwelewa kabisa. Hawezi kunifanya kitu chochote. Yule ni kama nyuki wa mashineni. Anapiga kelele na haumi. Kwa hiyo wewe umeshafikisha taarifa, unaweza kuondoka ukaniacha mimi nikaendelea na kazi.
Sawa shemeji, lakini kuwa makini jamani.
Casablanca, nimezunguka kila mahali kumtafuta dadangu lakini sijamwona. Umemwona wapi? Ama amekuaga kuna mahali popote ameenda?
Nestori, wewe unamjua kabisa namna ambavyo Ana alivyo. Akitoka mwagi mtu yoyote, anaondoka na kurudi wakati anaotaka. Hajamwaga mtu yoyote, ameamua zake kuondoka. Sasa mimi nitamfanya nini? Hajaniaga mimi. Kwani amepata changamoto yoyote? Kwa sababu Mohana huwa anajifanyia vitu vyake anavyojua na kuweza kurejea kwa wakati ambao anajua yeye. Sasa sijui kwa nini umekuja kuniuliza kwamba mimi nimemuona. Sijamuona.
Casablanca, hebu niambie bwana, mimi najua wewe na Ana ni marafiki na huwa mnashirikishana kila kitu. Sasa kwa nini asikwambie? Mimi sidhani kama anaweza kukaa akaacha kukwambia. Nadhani labda, hebu fikiria vizuri, utakuwa umesahau. Kwa sababu anawezaje kwenda mahali bila kusema? Akipata matatizo njiani huko inakuwaje? Eh? Casablanca, we kama unajua chochote hebu niambie bwana, maanake nishaanza kuingia wasiwasi.
Nestori jamani, ni kama umjui dada yako eh? Mohana ndivyo alivyo, anaondoka na kurudi kwa wakati wake anaotaka. Hakuna haja ya kuanza kukaa na kuogopa, atarejea hapa. Wewe unafikiri nini kitamtokea yule? Mohana ni mjanja jamani, kuliko hata mtu aliyezaliwa katika huu mji. Yaani yeye mwenyewe hapo alipo unaweza kukuta kuna kitu chake ambacho anafuatilia. Atarejea bwana. Kwani mimi sijui wewe unapata wasiwasi wa nini?
Unajua Mohana na maadui wengi sana na wanaweza wakamfanyia kitu chochote. Ndio maana nakuwa napata wasiwasi.
Basi una haja hata ya huo wasiwasi. Wewe ishi tu vizuri. Huyo Mohana atarudi hapa, nakwambia. Utamwona atarudi hapa.
Oh, Dr. Lisa. Jamani, nilikuwa nimekuja kukufuata Dr. Lisa. Yaani hata ukihitaji nikulipe, nitakulipa Dr. Lisa. Lakini nataka ili niweze tena kutengeneza mahusiano mazuri na Robert. Kwa kweli Robert bado namhitaji. Unajua Dr. Lisa, nimekaa huko nyumbani na nikaona kabisa ni bila Robert hapa sitoboi. Sitoboi. Kazi ninazoenda kuzitaka, kazi zenyewe analipa ujira mdogo. Lakini nikimpata mpenzi wangu Robert, nitakuwa naishi kwa furaha kwa sababu yeye tayari ana kazi nzuri.
Hebu nisikilize wewe, usinipotezee muda. Unajua nina wagonjwa wangapi humo ndani ambao wananisubiri? Umekaa hapo umenisimamisha kumbe kwa ajili ya huo upuuzi. Robert ana mpenzi wake, tena wanapendana sana. Unasikia? Alishasema kwamba hakutaki na alishasema hataki kukuona katika hiyo hospitali. Ni kitu gani usichokielewa? Mwanaume kisha kukataa, nenda na shughuli zako, wacha kuwa king'ang'anizi. Unaumiza moyo wako bure. Wapo watu wengine ambao watakupenda wewe. Robert sio mwanaume wa maisha yako.
Dr. Lisa, hivi unawezaje kuniambia maneno kama hayo? Unawezaje Dr. Lisa? Ina maana mimi niko hapa unione kama vile nimejeruhiwa katika mapenzi na mtu pekee ambaye anaweza kuniponya ni Robert. Hizi hospitali si inatibu watu, na mimi moyo wangu umejeruhiwa, moyo wangu una vipande vipande ambavyo vimekatika katika. Nataka Robert aweze kuviunganisha, na ndio maana niko hapa na ndo kazi ya hospitali. Eti unaniambia kwamba ana mpenzi? Huyo mpenzi ni nani? Anaweza kuwa mzuri kuniliko mimi?
Kwa kweli mimi nadhani una matatizo ya akili. Naenda katibiwe akili yako, kwa sababu kama sivyo utahangaika na kuteseka sana. Ngoja nikwambie, Robert ni mwanaume ambaye anajitambua, ana maamuzi yake mwenyewe, hawezi kupelekeshwa wala kulazimishwa na mtu kitu chochote. Atakachokiamua katika akili yake ndicho atakachokifanya. Alafu pia mimi sio kuwadi wako, mimi ni mtu ambaye ninajitambua na nimekuja kufanya kazi, sijaja kuja kumtafuta Robert na kumtafutia mwanamke. Umesikia? Hili sio danguro, hii ni hospitali.
Naomba utoke.
Huyu Lisa nadhani amejeruhiwa hata kuliko mimi. Anaonekana ni mtu aliyechanganyikiwa, au na yeye ameanguka katika penzi zito na Robert, na ndiyo maana ananionea wivu. Mimi nitakaa hapa nimsubiri Robert. Unajua kiukweli nampiga vipande vya hapa na pale Robert, lakini nampenda. Ndani ya moyo wangu kunaonekana kabisa katika kile kisakafu kidogo nampenda. Lazima nijieleze kwa Robert.
Ria, ni pole. Nimesikia unaumwa. Unaendeleaje? Na kwa kweli umeumia, unaonekana. Umekuja kunisanifu ama umekuja kunipa pole? Eti wewe, sikiliza nikwambie. Hii yote ilitokea ni kwa sababu yako. Unajua ni kwa sababu gani? Pindi ulipoingia katika hii nyumba, babangu alianza kuniona kama mtu wa tofauti, sio mtoto wake tena. Ulikuja ukachukua nafasi yangu kwa baba yangu. Unafikiri naweza kukusamehe katika hilo? Eti wewe kigagula, halafu unakuja hapo nani? Uliumia kweli? Ulitaka nifanyaje? Unaniona nimefanyaje? Au ulitaka nife? Rian, mimi na wewe sio marafiki. Wala najua hatujatengeneza urafiki. Lakini haimaanishi kwamba ukiwa umeumia eti nishindwe kuja kukusalimia. Tunaishi katika nyumba moja. Hata kama unitaki kama ndugu yako, unaweza ukaniona kama mpita njia ambaye nakujulia hali kutoka ndani ya moyo wangu, ambaye nataka kujua kwamba unaendeleaje. Sijui ni kwa sababu gani unaona kama hiyo nimekuja kukusanifu. Mimi naweza kuja kukaa na kupoteza muda wangu kwa kweli na kukusanifu hapa? Naweza kufanya hivyo? Sijui, kwa sababu hata mpaka sasa hivi hatujui kilichokuleta huku ndani ni kitu gani. Umekaa miaka yote hiyo na mama yako. Kwa nini sasa hivi hutaki kukaa karibu na dad? Kwa nini? Ni kwa sababu unataka kunikomesha. Ni kwa sababu unataka kuonekana wewe kama ni mchapakazi. Ni kwa sababu unataka kuonekana kama mtoto bora na kuchukua kila kitu katika familia hii. Lakini nikwambie, nafasi ya Rian iko pale pale. Haijalishi kwamba nafanya kazi ama sifanyi kazi, lakini nafasi yangu iko pale pale. Nataka ulielewe na kulitambua hilo katika akili yako. Nadhani wewe unapigana na kivuli chako mwenyewe. Sijaja kuchukua kitu chochote hapa. Najua wewe na mama yako ndicho kitu ambacho mnachokihisi, lakini mimi sina mpango wowote. Mimi nimekuja kuweza kuwajua nyinyi kama familia yangu nyingine na kumjua dadi zaidi. Kwa hiyo kama unaona kama mimi kuna nafasi yoyote ambayo nimechukua kwako, itakuwa ni katika akili yako umejitengenezea hivyo. Mimi siko namna hiyo. Mama yangu amenitunza na kunikuza vyema kabisa,